Naam, ikiwa ni tarehe 7 za mwezi wa kwanza 2024. Kama ndo wa kwanza kabisa unasikiliza Baraka1 TV, mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Tafadhali sana unaweza uka like, uka subscribe na kushare Baraka1 TV. Na hizi ni habari za moto, habari za moto moto kabisa kutoka DRC. Sasa hivi habari ambazo tuko tunazungumza ni habari za moto na ni habari za ushindi, ushindi mkubwa kutoka kwa FARDC. Sasa hivi ni kwamba M23, Corneille Nangaa na Alliance Fleuve Congo, majeshi ya Rwanda RDF pamoja na UPDF ya Uganda, wote ambao wanafanya kazi kwa pamoja sasa hivi wanakipata cha moto. Habari sasa hivi wanakiona cha mtema kuni ni kwamba siku zote usicheze na moto, sababu moto utakuunguza. Wanasema hivyo, unapocheza na moto utakuunguza, na unapocheza na serikali basi jua kwanza ipo siku tu cha mtema kuni utakipata. Rwanda sasa hivi ni kilio. Rwanda watu wanasaga meno, majenerali, makanali, watu wakubwa wakubwa jeshini sasa hivi ni mbolea ndani ya DRC. Ni kwamba hakuna mjadala na hakuna haja ya kutafuta mchawi ni nani, lakini ni kwamba hapa ni maeneo ya Rutshuru, katika Kiwanja City, mji wa Kiwanja. Kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba drone ya serikali, hizi ni ndege ambazo hazina rubani hizi za FARDC zimeweza kushambulia kwenye makazi ya waasi wa M23 na yale majeshi ya Rwanda RDF pamoja na AFC Alliance Fleuve Congo yake Corneille Nangaa, ikiwemo vile vile pia na UPDF majeshi ya Uganda, kwa sababu tunajua kwamba M23 wanashirikiana na UPDF, wanashirikiana na Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa, wanashirikiana pia na majeshi ya Rwanda. Sasa hivi hali ni tete. Hali ni mbaya sana sana. Katika hospitali ya Rutshuru inasemekana kwamba majeshi mengi ya Rwanda ya M23 ya UPDF ya Corneille Nangaa wamelazwa pale kwa majeraha makubwa. Ina maana kwamba drone za FARDC ziliweza kulokalize wapi wanapatikana na kushusha makombora na kusambaratisha kabisa kabisa. Hivi taarifa ambazo tumezipata ni kwamba inawezekana, inasadikika kwamba bwana Corneille Nangaa akawa amefariki, lakini sina uhakika. Inasemekana kwamba inawezekana Corneille Nangaa hii sible ilikuwa yake. Hizi ni habari za motomoto, hutozipata kwingine isipokuwa tu Baraka1 TV. Baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kupata intelijensia na kuweza kupata wapi ambako waasi wanapatikana na mipango ambayo wako nayo, wakaweza kufanya shambulizo la kushtukiza kutumia drone ambazo zinaendeshwa bila rubani. Na hapa Nangaa inasemekana kwamba alikuwa katika kijiji cha Kahunga, akiwa anatokea kijiji cha Mabenga ambako mashambulizi yaliwakuta na kusababisha kifo chake. Ni habari ambazo ziko lakini bado hazijawa na uhakika. Tunaendelea kusubiria na tunaendelea kufuatilia na kuulizia wenzetu ambao wako kwenye uwanja mapambano zaidi ili tupate taarifa zaidi. Hizi ni hapa ni drones za FARDC. Unajua kuna watu ambao walikuwa wanabeza sana serikali ya Kongo. Kuna watu walikuwa wanadharau sana jeshi la Kongo. Kuna watu walikuwa wanaisimanga serikali ya bwana Fatshi Béton na FARDC, lakini sasa hivi makali ya Fatshi, makali ya FARDC inaanza kuonekana. Unaona hizi drones ni drone ambazo zina gharama kubwa sana na ni drones ambazo pia zinaweza kutembea kwa umbali mkubwa na pia zinaachia makombora mazito mazito kiasi kwamba hivi FARDC imejidhatiti kivita. Hawa ni wanajeshi wa Rwanda kwa hizi picha ambazo zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Inasemekana hawa ni baadhi ya wanajeshi wa Rwanda ambao watakuwa wamepoteza maisha kwenye haya mashambulizi ya FARDC. Sasa vitu kama hivi, Rwanda inakataa kwamba haiungi mkono waasi wa M23. Rwanda inakataa kwamba wanajeshi wake hawako Kongo. Rwanda inakataa kwamba haihusiki chochote kile na uvamizi ndani ya Kongo. Sasa mbaya ni kwamba karibia kila mwezi vyombo vya usalama vya DRC vinawaweka nguvuni wanajeshi wa Rwanda. Huyu ni kanali wa FARDC akiwa yuko maeneo ya Nord Kivu na ni msemaji pia wa kikosi cha ardhi cha FARDC. Na hizi taarifa ambazo tuko tunazizungumza sasa hivi, kuna zimoja ambazo zimetoka kwake moja kwa moja na kuzungumzia kuhusiana na hali jinsi ilivyo kwenye uwanja wa kivita na ni kiasi gani kwamba waasi wameweza kupoteza watu wengi na pia wamepoteza vifaa vyao vingi. Turudie kwenye jeshi la Rwanda. Huku jeshi la Rwanda linakataa kwamba haliko DRC, linakataa halihusiani kabisa na machafuko ambayo yako yanaendelea DRC, lakini wanapatikana mara kwa mara, wanakamatwa mara kwa mara, maiti zao zinaonekana mara kwa mara. Sasa tuseme kwamba Rwanda inatuletea mbolea, Rwanda inaweka mbolea ndani ya Kongo, ama tuseme vipi? Kwa sababu haiwezekani kila Rwanda ikikataa, vita ikifanyika, Wanyarwanda wanakamatwa mateka, miili ya marehemu wanajeshi wa Rwanda inaonekana. Hii inakuwa haiwezi ku make sense. Kwa hiyo inabidi serikali ya Rwanda ijiangalie. Paul Kagame, acha kuuisha vijana wako bure. Hawa ni vijana wadogo ambao wana future nzuri ya kufanya Rwanda kwa maendeleo ya nchi ya Rwanda, lakini sio kuja kuwatuma Kongo waje wapambane na jeshi la Kongo, sababu tunajua sasa hivi jeshi la Kongo liko imara, jeshi la Kongo lina nguvu, jeshi la Kongo lina vifaa vya kutosha. Jeshi la Kongo sio tena lile jeshi ambalo watu walikuwa wanaliwazia zamani kwamba wanajeshi wako corrupted, wanajeshi wanakula milungula, wanakula rushwa, wanajeshi wako hovyo hovyo. Lakini sasa hivi baba, ukija Kongo inabidi uje na mbinu za ajabu sana. So hiyo ndo vita ambayo iko inaendelea kule maeneo ya Rutshuru Kiwanja, na wanajeshi wa Rwanda wengi wamepoteza maisha. Wanamgambo na hawa pia wahasi wa M23 nao pia wamepoteza maisha wengi, na pia inasadikika bwana Corneille Nangaa naye atakuwa amepoteza maisha kupitia Alliance Fleuve Congo. Utakumbuka tu kwamba Alliance Fleuve Congo ya Corneille Nangaa lengo lao wanataka waingie mpaka Rutshuru, na mbaya zaidi ni kwamba John Numbi naye pia yuko nyuma ya Alliance Fleuve Congo, naye anaungana na Corneille Nangaa na lengo lao ni kwenda kuipindua serikali ya bwana Tshilombo. Sasa hii kidogo inakuwa iko na ukakasi na inakuwa iko chungu sana kuna mtu kama John Numbi ambaye pia amekimbia nchi, ambaye alikuwa na siri nzito za nchi, naye pia yuko most wanted. So sasa hivi tutegemee kuona kwamba FARDC inarejesha amani, na hivi sasa jinsi rais wa nchi alivyosema kwamba atahakikisha amani lazima irejee, na ndio hii ambayo watu wengi wanasubiria kwamba amani sasa irejee. FARDC ifanye kazi chini juu ili iweze kurejesha amani ndani ya nchi nzima. Wanajeshi ambao wako wanaingia kutoka Rwanda wataendelea kupata tabu sana na wataendelea kupoteza maisha kwa sababu nchi hii inalindwa na wazalendo. Nchi hii inalindwa na wananchi, na FARDC wako pale kulinda mipaka ya nchi. Yani ndo jinsi mchezo ulivyo sasa hivi. Sasa wazalendo na wao pia wanaenda sasa kwenda na malizia malizia, unaona ile kusema kwamba kwenda na malizia malizia ile masalio, so itakuwa ni hatari sana. Endelea kuangalia Baraka1 TV, pia tuko TikTok na tuko pia Facebook, unaandika tu Baraka1 TV. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.